Haya, so type 1 diabetes ni ile kwamba sana sana umepata mtu amezaliwa nayo hivi kwamba mwili wake hauna ile hormone ambayo inasaidia sukari kuingia kwa cells inavyofaa. Ile hormone tunaita insulin. So mwili wake hauna insulin ya yoyote ama haitoshi ile sukari iweze kuingia kwa cells inavyofaa. So inabidi huyo adungwe insulin probably for the rest of the life. Type 2 ni ile kwamba mwili yako ina produce insulin hii ambayo inasaidia sukari kuwekwa kwa cells, but ni kidogo ama hata ikiproduce haitumiki inavyofaa hivi kwamba mwili yako ina resist kutumia ile insulin. So na ndio maana unapata kiwango ya insulin ambayo mtu ako na type 2 anajidunga huenda ime increase juu probably hata ukijidunga bado hai act vinavyofaa, cells bado zinakataa kutumia ile insulin. Yeah. Kitu ya kwanza ni hivi kwamba tumebadilisha lishe yetu kutoka venye tulikuwa tunakula sisi vijana tukiwa wadogo tukilelewa kule nyumbani. Maybe sana sana tulikula chakula yenye haina carbohydrates mingi. Maybe ulikula plus ile time ulikuwa unakuwa mwili wako unakuwa unahitaji ile energy yenye chakula ilikusupply, but ukikuja huku Nairobi ama huku kwenye city unapata mtu anakula sasa chakula zenye mafuta mingi. Asubuhi anaamkia mandazi na chai, ikiendelea anakula maybe amepata piece ya pizza, lunch time atakula chips na burger ama kitu kama hiyo. So sana sana zile vitu zime deep fryiwa, zime tumbukizwa kwa mafuta, ziko na mafuta mingi ambayo ile mafuta pia si mzuri kwa mwili. So unapata mwili wako umegain ile belly fat na ina internal, the mid section ndio iko na internal organs kama pancreas. So pancreas ikirelease ile insulin inapata kuna mafuta mingi sana kwa ile section such that ile insulin hata haitumiki inavyofaa. So unapata ukifika ukielekea 30 to 40 unapata unadiagnosewa na kisukari, lakini ukiangalia sana hawa watu pia wako obese ama overweight. Yeah.